Kampuni ya usimamizi wa ujenzi ya Peñuelo Gibraltar ya Uingereza imekubaliana na kampuni ya kimataifa ya ujenzi ya MCC Overseas ya China kujenga mradi wa kijiji cha utalii Zanzibar cha Amber Resort. Mkataba wa makubaliano hayo umetiwa saini mjini Unguja kati ya viongozi wa taasisi hizo mbili, Brian Thompson na Weyman Zone, ambao wamesema mradi huo utagharimu dola za Kimarekani milioni 330. Naye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Uchumi Zanzibar, Hamis Musa, amesema mradi huo utahusisha ujenzi wa hoteli yenye hadhi ya nyota 5, mgahawa wa chini ya bahari na viwanja vya michezo.
And is the biggest project in East Africa regarding tourism and real estate. The consequences around it are that we're building 3,500 apartments, 1,900 villas, 5 five-star hotels, marina, luxury islands, an international signature golf course, 18-hole golf course, and many, many other features.
Amber Resort will have economic, social, and cultural impact on Zanzibar by attracting millions of tourists and foreign investment.
Kwa hiyo kama ni bidhaa za kilimo, kama ni huduma za usafiri na nyingine ambazo tunatoa kwenye utalii, kutakuwa na fursa moja kubwa sana katika mradi huu ukikamilika.